Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji na Maliasili, Mheshimiwa Ali Khamis Juma amesisitiza umuhimu wa kufanya uchunguzi wa kina wa miradi ya kilimo ili kupunguza utegemezi wa chakula kutoka viwandani na kujiandaa ipasavyo kwa mabadiliko ya tabianchi. Ameyasema hayo wakati akizindua mradi wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo na Mifugo Zanzibar ZALIRI huko Maruhubi, wilaya ya Mjini Zanzibar. Amesema maandalizi hayo yanapaswa kujumuisha ujenzi wa maghala ya kuhifadhi chakula, matumizi ya mbegu zinazohimili mabadiliko ya tabianchi na kuongeza ufanisi wa tafiti ili kuleta mabadiliko chanya ya manufaa kwa jamii.
La pili, serikali kwa kuamini kwamba mabadiliko tunayofanya sasa hivi yanaweza yakaleta positive impact, tunaandaa maghala ya kuhifadhi nafaka hii. Maghala yako tayari, mengine katika ukarabati, na tunategemea kufanya biashara na wakulima wetu, hasa kwa sababu mabadiliko au mageuzi ya kilimo Zanzibar sasa hivi yanalenga kwenye kilimo biashara, si kwenye mpunga peke yake, across the board. Tunataka kila aina ya zao ambalo tutalima liwe one side nasaidia ndani, lakini tuweze kuuza vile vile. Sasa mpunga ambao tunategemea sana tayari unaonesha kupata mashaka. Kwa Unguja peke yake niseme tuna mabonde makuu 8, lakini mabonde mawili tu ndio yanatumia maji ya mvua kutokana na mabonde yetu, yani mabwawa yetu ya maji. Yalobakia yanategemea underground water. Na huko sasa nako tumeanza kuvuna maji ya chumvi. Utafiti huu utatoa sasa solution, kwa sababu kama tunavyosema tunataka mbegu ambayo itahimili mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo saltness ya maji. Kwa hiyo niseme kwamba jukumu hili tumekabidhini nyinyi kama nchi, na tuna imani kubwa kwamba mtalifanya kwa wakati na kwa weledi. Dadangu Kuru hapa nimenakili maneno yake, anasema sitacheka na nyinyi, naomba hili wala usirudi nyuma. Na kwanza kabla ya wao, mimi pia nipo. Ukihisi kuna lag somewhere, let me know. Kwa sababu mimi jukumu langu mimi kwanza kabla ya kwako wewe. Jingine niseme tu kwamba tuna tatizo la fedha za kufinance tafiti zetu. Tatizo hili lipo kwa mataifa mengi ya Afrika na kwetu sisi ni kubwa sana. Bajeti zetu hazituruhusu kufanya tafiti, ingawa tuna idara za tafiti katika mawizara yetu. Niwashukuru wenzetu wa COSTECH kwa kutufadhili kwa kupitia NORAD. Na furaha yangu zaidi ni kwa sababu ilikuwa ni competitive bid. Haikuwa kwamba tunatoa ruzuku kwa Zanzibar, hapana. Ilikuwa ni competitive bid. Maana yake ni kwamba mwenye hoja, mwenye haja na aliye tayari. Mwenye hoja, mwenye haja na aliye tayari ndiye anayepata hizi fedha. ZALIRI kupitia ZARI kwa wakati ule, hoja ilikuwepo, haja ilikuwepo na utayari ulikuwepo. Nashukuru kwamba wenzetu wa COSTECH walikuwa just kupima, kuchanganua na kuona kwamba yule au huyu ndiye anayefaa kusaidiwa. Hili nalipongeza sana. Baada ya haya machache, naomba sasa nitangaze kwamba nimezindua utafiti huu. Insha Allah tukutane wakati ambapo tumekamilisha na tuone faida kwa watu wetu, ambayo ni jukumu letu sote.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Utafiti kutoka Dar es Salaam, Dr. Kurwa Tegeta alihimiza kamati kukamilisha mradi huo kwa wakati sambamba na kuendeleza tafiti za mbolea na hifadhi za mifugo zinazohimili mabadiliko ya tabianchi.
Kwa hakikisha mambo yako yote yanaenda sambamba ili kumaliza hayo mambo ambayo tumekubaliana. Kwa hiyo tunategemea sana umalize na malengo yako yatimie, na baadaye tutakuja kuangalia the impact of the project, kama kweli ina impact gani katika jamii, inatusaidia au haitotusaidia. Lakini naona hii project kama tutaenda nao vizuri kama tulivyojipanga.
Akieleza malengo na madhumuni ya mradi huo wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo na Mifugo Zanzibar ZALIRI, Mkurugenzi Mkuu ZALIRI Dr. Abdullah Ibrahim amesema moja ya lengo la mradi huo ni kutengeneza aina ya mbolea inayohimili upotevu wa mbolea kwa mvua na kuhifadhi unyevu.
Lengo kuu la mradi, ndugu mgeni rasmi pamoja na washiriki wote, kwanza kutengeneza aina ya mbolea inayohimili upotevu wa mbolea kwa mvua na kuhifadhi unyevu. Lengo la pili, kutengeneza biochar kwa ajili ya chakula chenye virutubisho vingi kwa wanyama na kupunguza utoaji wa gesi. Nafikiri sote tunafahamu kama kuna matatizo ya hizi gesi zinazosababisha mabadiliko ya tabia nchi. Lengo la tatu ni kutengeneza aina ya saruji rafiki ambayo ni geopolymer cement concrete kwa kujenga hifadhi za mifugo. Hii lengo la tatu. Lengo la nne la mradi huu ni kuwa na gender framework model kwa kutengeneza ushirikishaji wa wanawake na vijana katika shughuli za kilimo. Shughuli hii imepangwa kufanyika wakati wa majaribio ya bidhaa hizi kwa makubaliano na wakulima na wafugaji.
Lengo la mradi huo ni kutengeneza aina ya mbolea inayohimili upotevu wa mbolea kwa mvua na kuhifadhi unyevu. Uzinduzi huo ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali na wadau wa sekta ya kilimo, ambapo washiriki walipata fursa ya kujadili mikakati ya pamoja ya kuimarisha sekta hiyo kwa maendeleo endelevu ya taifa. Ali Haji Abdallah, ASAM Online TV.